Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuamka asubuhi leo na kufika hapa. Yeye ndo aliyotujalia tusali salatu dhuhur kwa jamaa na mahafali yetu kufanyika kwa leo siku ya Jumapili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hili. Nimepokea risala kutoka kwa Madrasa Furqan. Mimi hapa nimekuja kwa niaba ya mgeni rasmi, ambaye mgeni rasmi alitakiwa awe babangu mdogo Fahad, lakini ameshindwa kufika hapa kutokana na ratiba aliyokuwa nayo, lakini ametutuma sisi hapa tuje hapa katika madrasati yetu na kuja kuwasikiliza vijana wetu wa Qur'an. Cha kwanza ni niwashukuru uongozi wa Madrasa Furqan kwa jitihada waliokuwa wameifanya na kuwawezesha vijana wetu waijue dini yao. Kwa kusema kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana kuwepo hapa na kuwasikia vijana wetu wakizungumza mambo mengi sana. Cha pili ni washukuru wazazi ambao ni kina mama na kina baba, wao ndio walioleta vijana wao kuja kusoma hapa. Ila niwasisitizie sana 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 kwamba idadi niliyoiona mashallah kwenye risala imeandika sasa hivi tuna wanafunzi 115. Lakini niseme kwamba wazazi tulete wanafunzi, tulete vijana waje wajifunze dini yao. Dini yao ni kitu muhimu sana. Tunaangalia sana elimu ya dunia, tunasahau elimu ya akhera. Tulete vijana wetu wajifunze dini yetu, na wao ndo watakuwa imam na mashekh ili katika jamii yetu. Niseme kwamba shukrani sana, nimeipokea risala na tutaifanyia kazi. Nimeziona changamoto hapo ambazo zimeainishwa, tutakaa na uongozi wa Masjid Furqan na tutaona inshallah kitu ambacho kitaendelea kufanya. Niseme tu niombe msamaha, nimekatisha hafla yenu kidogo kulingana na ratiba ambayo inatukabili mbeleni. Niseme shukrani sana na nawashukuru sana. Shukrani. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.